Serikali kupitia Waziri mwenye dhamana ya Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo, Dr. Harrison Mwakyembe imetoa wito kwa Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA kutoa mwongozo kwa wamiliki wa visambuzi vilivyositisha huduma ya kurusha matangazo ya runinga. Azizi Kinamba ameandaa taarifa ifuatayo, inaletwa kwako na Sofia Kesi.
Mwajuma Seifu na Ziada ni wakazi wa mkoa wa Mtwara. Zimepita siku 3 sasa hawajaona taarifa ya habari wala vipindi vya maana vya kijamii katika runinga zao baada ya kukosa huduma hiyo.
Sababu kama serikali haijafuatilia kwa makini au kwa uharaka zaidi, yani bado tutakuwa tunaboreka, hatuwezi kuweza kupata taarifa na mambo mbalimbali. Yani.
Tulikuwa tunaangalia mambo mbalimbali yanayotokea nchini kwetu, labda nani Clouds, Channel 10, kulikuwa na vitu mbalimbali tulikuwa tunaviona.
Kilio chao kinafika katika meza ya Waziri wa Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo, Dr. Harrison Mwakyembe. Naye anatoa rai kwa Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA kutoa mwongozo kwa wamiliki wa visimbusi vilivyositishiwa huduma ya kurusha matangazo.
Hebu sasa watoe mwongozo. Watoe mwongozo nini kifanyike kama hao wenzetu ambao waliamua wenyewe kuchukua leseni ambayo inawaruhusu kurusha matangazo ya kulipia. Wana hamu pia huku, wana hamu huku, basi wapewe utaratibu.
Katika hatua nyingine, Dr. Mwakyembe amesema ipo haja kwa TCRA kuangalia kama kuna namna yoyote ya kubadilisha sheria inayosimamia vyombo vya habari ili kuzuia migongano kama iliyopo sasa na kupelekea wananchi kukosa huduma ya msingi ya kihabari.
Kama sheria yetu inaonekana ina mapungufu, utaratibu wa kurekebisha sheria unajulikana. Haufanyi kwa ubabe kwamba wewe utangulie kwamba mimi nitavunja, ndio unabadilisha sheria. Hapana.
Ni wazi kuwa suala hili linatakiwa kupatiwa ufumbuzi wa haraka, kwani kupitia tamko la haki za binadamu duniani lipo wazi kwenye ibara 19 ambayo inaelezea kila mtu ana haki ya kupata